So nataka ni share na wewe ujumbe huu kuhusu Tanzania. Naomba dakika zako chache sana unisikilize nachotaka kuongea na unisikilize kwa umakini sana. So ujumbe huu unahusu sana kuelezea future yajayo katika mwili wa Kristo, especially Tanzania kiujumla. So nataka ni share na wewe hili jambo. So nilikuwa chumbani kwangu, nikawa niko kwenye maombi, malaika wa Mungu akatokea chumbani kwangu ghafla. Na ghafla tukajikuta tupo wapi? Juu sana angani. Kiasi kwamba nikisema juu sana inamaanisha yani kwamba nikiangalia hivi chini nikawa naona Tanzania, nikawa naiona Tanzania in reality katika ramani yake. Yani sio kwenye daftari, nikawa naiona in reality. That's how far we were. Yani nilikuwa naiona Tanzania nzima hii hapa. So wakati niko kule juu nikamuuliza kwa nini niko hapa? Why am I here? Because ni ghafla, eh? Sikupanga mimi kuwepo huko, ghafla imetokea nipo huko. Why am I here? So wakati namuuliza ile swali hakunijibu at the moment. Hakunijibu at the moment. After a while ghafla tukarudi. Ghafla tukarudi chumbani kwangu. Then wakati sasa tumerudi ndo akaanza kudeliver the message. Akaanza kuniambia sasa huo ujumbe. So ujumbe alioniambia kuhusu what's ahead of us ni huu. Itafika kipindi ambacho miracles and wonders will be everywhere. Nikisema hivi kwamba Mungu ataonekana katika nguvu na utukufu wa hali ya juu sana, almost kila mahali. Uamsho ulishaanza, lakini ni kuna mahali, kuna sehemu zingine haujafika bado. Ila kutatokea na kipindi ambacho uamsho utakuwa umeenea kila mahali. Utukufu na nguvu za Mungu zitaonekana kwa wingi na kwa ukubwa katika level ambayo haiwezi kuelezeka. Signs, miracles and wonders zitatokea everywhere. People will be getting things that they want from God. Sasa baada ya hicho kipindi nikaona kutatokea na ukame mkubwa sana. Nikisema ukame, ukame wa nini? Ukame wa neno la Mungu. Huu ukame utanotisiwa na kila mtu. Let me tell you. Huu ukame wa neno la Mungu ambao utakuja hapo mbele utanotisiwa na kila mtu because it is a season. It will be a season. Na season inamaanisha msimu. Tutoe mfano katika hii misimu ya mwaka, season of the year. Kuna winter, kuna summer, kuna spring. Zote zinakuja na mabadiliko. Na mabadiliko huwa yanaonekana kwa watu wengi, yani either a region au ni country, either ni nchi nzima au mji. Haya mabadiliko lazima yaonekane. People hawatotaka tena, hawatohangaika makanisa kutafuta miujiza. Watu watakuwa wanahangaika kutafuta neno la Mungu, neno litokalo kwa Mungu, chakula. Sijui kama unanielewa. Watu watakimbia makanisa na makanisa kutafuta chakula. Kabla sijaendea ambacho Bwana anasema kuhusu watumishi, nikajaribu kufikiria hiyo moment kwamba watu hawatohama makanisa kukimbilia miujiza, bali watahama na kuhangaika kutafuta chakula, chakula, neno la Mungu la kweli. Hivi hiyo nyakati itakuwaje? People will have what they want. God will grant people what they want in their life. Lakini kutakuwa kuna ukame, ukame wa neno la Mungu la kweli. How dangerous it is, kwa sababu we can't survive without the word of God. Jamani, We can't. Mabadiliko lazima yaonekane. Ndio maana nikakwambia hicho kipindi ambacho kinakuja pia ni kitakuwa ni msimu kiasi kwamba watu watanotice. Sasa Bwana anasema nini kuhusu watumishi? Anasema hivi, watumishi wa Mungu watakaotembea kwa uaminifu na yeye, watakaotembea na yeye kwa uaminifu, ndio hao watakaokuwa na chakula nyakati hizo za ukame. Naomba nisikize kwa makini. Bwana anasema nini juu ya watumishi wa Mungu? Watumishi wote ni watumishi wa Mungu watakaotembea kwa uaminifu na Mungu, ndio watakaokuwa na chakula katika nyakati hizo, katika msimu huo wa ukame. Ni watumishi watakaotembea kwa uaminifu na Mungu ndio watakaokuwa na chakula katika nyakati hizo, katika msimu huo wa ukame wa chakula cha Mungu, wa neno la Mungu. Full stop. Nitakuachia mistari miwili ya Biblia. Kwa uaminifu naomba ukasome. Mstari wa kwanza kasome Zaburi sura ya 101, 101 mstari wa 6. Zaburi 101 mstari wa 6, na ukasome Zekaria sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Ni maombi yangu Mungu atusaidie sote, mimi na wewe, tuwe mmoja kati ya hao awatakao katika nyakati hizo. Kwa neema yake tuweze kutembea na yeye katika uaminifu na katika ukamilifu autakao yeye, ili tuweze kusurvive, ili tuweze kudumu katika nyakati hizo. Ni maombi yangu pia Mungu awasaidie watumishi wa Mungu wote. Mungu awasaidie ili kuweza kutembea katika uaminifu, na mwishowe Mungu apate kuwaamini na kuwapa chakula katika nyakati hizo za ukame. Mungu akubariki sana sana kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Usisahau kunifollow kwenye page zangu zote, Instagram, Facebook na YouTube kama Grace Mchomba. Na sana sana usisahau kushare hii video na watu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, wapate kusikia neno hili kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Shalom.